والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها المسلمون الكرام، tukiwa tuko katika juma la kwanza katika mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab sote twafahamu kwamba ni katika al-ashhurul hurum al-arba'a, miezi minne ambayo ni mitukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliotuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Maana yatakiwa tushikamane na taa, tushikamane na kheri, tushikamane na ibadatullahi subhanahu wa ta'ala. Haya ni maudhui ambayo kula unapokuja mwezi kama huu twazungumziwa katika khutba za aljumaa fi hadha almimbar. Lakini leo nataka kuizungumzia aya hii niliyoisoma, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuumba na baada ya kutuumba lam yatrukna suda, hakutuacha rebe namna hii kwamba kila mmoja afanye atakavyo, ende atakavyo. La, ametuamrisha na ametukataza kupitia sheria ambayo ni Al-Qur'anul Karim, kupitia sheria ambayo imebainishwa ni as-sunnatu an-nabawiyatu qawlan wa fi'lan. Na sheria kama wanavyotuambia ulama, wal mu'tamad anna ash-shari'ata wudi'at limasalih al-ibad. Mu'tamad lenye kuzingatiwa ni kwamba hii sheria inma wudi'at, imewekwa limasalihil ibad, kwa maslaha ya waja. Ni neno fupi sana ambalo lina maana mapana sana. Sheria ambayo ni if'al, sheria ambayo ni la taf'al, fanya usifanye. Sheria yote kama anavyosema Maulana Al-Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi ni if'al la taf'al. Kuna mambo tumeambiwa tufanye, ni mlolongo mrefu yale ambayo kwamba tumeambiwa tufanye. Kuna mingine tumeambiwa tusifanye, ni misaha kubwa ya yale ambayo tumeambiwa tusifanye. Tuloambiwa tufanye ni kwa maslaha yetu, na tuloambiwa tusifanye vile vile ni kwa maslaha yetu sisi. Ndio hili neno la ulama, walmu'tamadu anna ash-shari'ata inma wudi'at limasalih al-ibad. Mu'tamad ni kwamba sheria imewekwa kwa maslaha ya waja. Uliloambiwa ufanye ukifanya kwa maslaha yako, ulioambiwa usifanye usipofanya ni kwa maslaha yako, ukienda kinyume ni kwa madhara yako, wajidhuru mwenyewe. Hii ndiyo sheria, na kule mwenye kuiangalia kwa namna hii ataiona sheria iko namna hii.
Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, kam min awamir amarana biha, kuna amri ngapi ndani ya Qur'ani ambazo kwamba ametuamrisha Mola tuzitekeleze? Wa kam min nawahi fil Qur'ani nahana anha, na kuna makatazo mangapi ndani ya Qur'ani ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala nahana anha, ametukataza kwa makatazo kama hayo. Tumeamrishwa kuswali, tumeamrishwa kufunga, tumeamrishwa kadhaa, tumekatazwa urongo, tumekatazwa wizi, tumekatazwa uzinifu, tumekatazwa liwati na mambo kadhaa wa kadhaa. Haya yote yaangalie, utayaona ni maslaha kwako wewe. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Moja katika awamir ambazo Mola Subhanahu ametuamrisha ndani ya Qur'ani, atuambia wattaqu yawman, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku ambayo kwamba mtarejezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iogopeni siku hiyo, kuweni na hadhari nayo siku hiyo, maana kuifanyia maandalizi, sababu huna namna ya kuweza kuikimbia, huna namna ya kuweza kutopambana nayo. Kwa hiyo katika awamiri za Mola, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejezwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban siku yenyewe ni mauti, mauti ambayo kwamba yatampata yoyote katika sisi kwa wakati aliopangiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na saa ile unayopambana na mauti ndiyo usharudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadhatan hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Wa huwa alqahir, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni alqahir, mwenye kuwatendesha nguvu waja. Walitaka jambo, yeye ametaka lazima liwe, itakuwa huna khiari. Fauqa ibadihi, Mola ni alqahir, yula waja wake. Wayursilu alaikum hafadhatan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu ana alhafadha malaika, ambao malaika wale wamepewa majukumu kadha wa kadha, awatuma yulenu malaika kama hao. Huyu ana wajibu kadhaa, ule ana majukumu kadhaa, huyu ni malakul mauti. Kila mmoja amepewa kazi yake. Hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Siku hii ambayo Mola aitangaza namna hii, na maal asaf ni kwamba sisi tumeghafilika nayo, na sio kughafilika tu, bali tumefika daraja ya kwamba hatutaki kusikia mawaidha yaliyofungamana na mauti. Huona kama utakatiwa raha zako, huona kama utaharibiwa anasa zako, huona kama utaharibiwa mipango yako kwa kutajua mawaidha ya mauti. Sasa ule shekhe vipi naye bwana? Mawaidha yaliyokotele bwana imekuwa ututisha bwana, utuletea mawaidha ya mauti. Sasa tutakuwa tuna raha gani ya kula sisi? Tutakuwa tuna raha gani ya kuishi ikiwa hapana, la, sio hivyo. Hatukukatii starehe zako, hatukuharibii mipango yako, bali twakutengezea mipango yako. Na katika mipango ambayo yatakiwa uwe nayo ni al-istidadu bil maut, ujiandae na mauti. Weka katika program zako kwamba leo mimi naweza kufa, leo mimi naweza kuondoka duniani saa yoyote. Tusipange mingine, kapanga biashara zako, ukapanga safari zako, ukatia tiki hapa ili limekuwa, Weka pia na leo mimi naweza kufa. Sasa kama jua limekutwa hukufa, basi uelewe usiku waweza ukafa. Hii lazima iwe katika barnamiji zetu kwamba twaweza saa yoyote tukafa. Mwandishi mmoja ameandika kitabu akakipa unwani hii, a'malun akthara minha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama au amara bil ikthari minha. Hadha unwanu kitab alokiandika ad-Doktor Muhammad Ibrahim Abdul Naim, mmoja katika waandishi ameandika kitabu kwa unwani hiyo, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama akthara minha, ameyafanya kwa wingi, au amara bil ikthari minha, au ameamrisha tuyafanye kwa wingi. Yeye ameyafanya kwa wingi na ametutaka sisi umma wake tuyafanye kwa wingi. Ukiangalia ni mambo mengi sana. Moja ni kuyakumbuka mauti. Mtume alayhi salatu wassalam ndio alotuambia akthiru dhikra hadhi min ladhat, akthiru, fanyeni kwa wingi, dhikra hadhi min ladhat, kutaja chenye kukata raha, chenye kukata starehe. Almauti nao ni mauti. Huyo Mtume alayhi salatu wassalam atutaka tuwe katika hali hiyo saa zote, ukumbuke mauti, sio kutishana, sio kupunguziana labda, la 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 la, la, ni kuwekana sawa, kwa sababu unapoyakumbuka mauti, ukiwa wewe ni mja ambao kwamba una mema, utazidi kufanya mema, sababu wajua saa yote wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah. Ikiwa ni mja uliokuwa na kasoro kama namna ambayo kwamba sisi tunazo hizo kasoro, pale sasa ndio mahala pa kujitengeneza. Mbona mimi naenda hivi na hali ni hii? Mbona mimi niko hivi na hali ni hii? Sasa wajitengeneza, yale mauidha yamekusaidia, ile dhikrul maut imekusaidia kukuweka sawa. Hii ndio faida yake, ulama watuambia. Na Mtume alayhi salatu wassalam, sisi umma wake, ameelezea mpaka twaweza kuishi miaka mingapi, ili lengo lake tuwe na maandalizi, tusijisahau. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia a'maru ummati ma baina sittina was-sab'in, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Nyuma watu wameishi sinin. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ameishi miaka 1000 sana Nuh illa 50 ama. Watu wameishi, Luqmanul Hakim ameishi miaka 1000, watu wameishi sinina adada. Lakini tabaan uishi miaka mingi namna yoyote, lakini mwisho ni kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ummati Muhammad, Mtume namna alofahamisha a'maru ummati, umri wa umma wangu ambao ndio sisi, ma baina sittina wa sab'in, ni baina ya miaka 60 na 70, ni hapo. Kama wewe sasa uko 60, basi jiandae zaidi. Kabla 60 alikuwa na maandalizi, lakini sasa ndiyo maandalizi yawe ni zaidi, kwa sababu tangazo la Mtume ni kwamba umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70, wa qalilun man yajuzu dhalika, na wenye kupetuka hapo ni wachache. Wenye kupetuka 70 ni wachache, na ukipetuka 70 ushaanza kuwaletea matatizo watu, na wewe mwenyewe ushaanza kuwa na dhiki sasa, kwa sababu washtakia hiki, huwezi kula hiki, ukitaka kuinuka mpaka ushikiliwe, wewe mwenyewe taabani, umewaharibia watu mipango yao, kwa sababu umefika katika steji hiyo ya kupetuka miaka 70. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam atuambie a'maru ummati ma baina sittina was-sab'in, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogope siku ambayo tutarejezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku yenyewe ni siku ya mauti, na mauti ni kama Mtume alivyotuambia, aqrabu ghaibin yuntadhar, aqrabu ghaibin, Kitu cha karibu zaidi lakini ghaib, kilichokuwa mbali. Utaona hapa kimantiki haya maneno Mtume amekusanya baina liddain, baina ya vinyume viwili, na vinyume viwili havikusanyiki, kwamba mtu amesimama amekaa, haiwezekani. Ima ni amesimama maana yake hakukaa, au amekaa maana yake hakusimama, lakini amesimama amekaa, haiwezekani. Aljamu baina liddain. Sasa Mtume atuambie aqrabu ghaib, kitu cha karibu zaidi kilichoghibu. Sasa imekuwaje ni karibu zaidi kimeghibu? Kama ni karibu zaidi hakikughibu, kama kimeghibu hakiko karibu. Lakini fasaha, wanabiyu sallallahu alayhi wasallam fi qimmatin min alfasaha wa fi qimmatin min albalagha. Kama hukuelewa ni utake kuelewa, lakini kwamba kuna makosa lake. Aqrabu ghaib, kitu cha karibu zaidi lakini kiloghibu. Mtume asema ni mauti. Yani mauti yako karibu, saa yoyote waweza ukenda. Hakuna ujana, hakuna afia, hakuna ukubwa kwamba wewe ni raisi au ni kiongozi, hakuna hiyo. Sasa ni kitu kiko karibu, kwa sababu ni saa yoyote waweza ukaondoka. Lakini ghaib kimawazo, kimawazo yetu sisi tuona mauti yako mbali. Mimi kama barobaro na salala, babangu bado yuko na babu pia bado yuko, mimi sio leo, si mambo leo, leo si ya kesho hayo. Wengine huwa tunafikira namna hiyo, au mwingine kwa kuwa na nafasi ya tamatta, Mungu amempa mali, amempa ukubwa, amempa ufalme, ukamwona ashaingiwa ni ghurur. Hayo yote hazuili mtu kuondoka. Sasa aqrabu ghaibin yuntadhar, cha karibu zaidi ambacho kwamba changojewa. Ukaribu aliokusudia Mtume ni kwamba ni saa yoyote waweza ukaondoka, lakini kimawazo yako wewe huona mauti bado ni ghaib. Huona ule mtu mzima yeye ndiyo ataondoka, wewe utabakia. Huona ule maskini ataondoka, wewe utabakia. Huona ule dufu wa chini. Hakuna mawazo hayo, haya ni mawazo ya kishetani. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Waislamu tumekuwa na mughafala wa hali ya juu sana. Mara nyingi tuzungumza, zamani ilikuwa mtu pengine akiwa barabarani, akiwa zitotoroni, aweza akateza, akiingia msikitini hubadilika, kaannahu malak, utamfikiria ni malaika ameingia msikitini. Utamwona akiwa katika hali zake, pengine atafanya lahawi, atafanya pumbao ina lile, lakini saa kama kuna janaza utamwona hali imebadilika. Aljanaza ghayarat hala, jeneza limembadilisha hali yake. Sisi tukumbuka tulipokuwa ni vijana, ukiliona jeneza la pita ukaenda nyumbani hulali, hulali, ile hofu ni mtu yule amekufa ndo kuzikwa, basi ukaenda nyumbani itakuwa ile sura imekusimamia, usingizi huupati. Leo vijana wataka kwenda mpaka ndani ya shimo watungie, kuna nini? Watu washiengue iliyobebea namna hii, vijana huenda mpaka chini pale uangalia, hakuna hofu. Sasa ikiwa vijana hawaogopi barobaro, ikiwa barobaro hawaogopi, hali zimekuwa namna hiyo. Sasa msikitini ilikuwa zamani mtu kama ana matatizo nje akiingia msikitini hubadilika. Leo tujiangalieni, msikitini tuna matatizo, tukiwa nje, tukiwa tuko msikitini hatuna mabadiliko. Kusoma, kuleta istighfar, kusoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamwona kila mmoja ameshughulishwa na yale anayoangalia, si Qur'ani, si adhkari, ni vitu vingine ambavyo kila mmoja katika sisi avijua na kila mmoja mfano yake. Sasa watu walikuwa wakitengenezwa ni misikiti, kama wametoka nje si wazuri. Leo sisi si wazuri tangu ndani ya misikiti, tukitoka nje tutakuwaje? Watu ilikuwa wakibadilishwa ni kuona sura ya mauti. Muone mwandani wako alladhi kana yataharrak wa yuharrik, alikuwa akitaharak akiwaharakisha wengine, imekuwa sasa yuharrak wala yataharak, imekuwa ni yeye wauzunguliwa, akipekwa huku akifanywa hivi, hawezi kufanya lolote. Hali zile ilikuwa zikiwabadilisha watu, na pengine mtu sengine ukaa ayam hana raha ya chakula kwa sababu kufikiria hali ile. Sasa hata habari watu hawana tena. Sasa twazika ndani wetu, wengine wana vikao vya mazungumzo. Twazika ndani wetu, wengine huangalia simu, pengine kama simu ile angalia mazuri, lillahi daruhu, lakini si mazuri.
Hali hii ni dharura tuambiane mara kwa mara. Angalia kipindi cha corona ambacho hakiko mbali na sisi. Angalia serikali ihtimamu iliyofanya kwa kila namna, matangazo kwa magazeti, vyombo vya habari zote, kwa sababu ya hatari ya corona. Na mwisho wa corona ni kufa, mwisho ni kufa. Leo tuangalie mauti ambayo kwamba mwisho wake ima ni kwenda peponi kama umefaulu, au ni kwenda motoni, waliyadhu billahi min dhalika. Sasa mbona twaghafilika kuzungumza, kufahamishana kadhaya kama hizi, sio kukata ladha za watu na starehe zao. La amruk law sawaita Qaruna fil ghina wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri wanilta alladhi kana ibnu Dauda nalahu alaysa qala Allahu almasira ila alqabri fa in kunta la tadri mata almaut fa'laman biannaka la tabqa ila akhir ad-dahri. Sikiliza haya maneno na uyazingatie. La amruk, atuambia shair, na apa kwa Mola aloumba umri wako, lau sawaita Qaruna fil ghina, lau utalingana na Qarun katika utajiri. Mungu amekupa utajiri, lakini si utajiri wa kawaida ulionao, ni utajiri kama aliokuwa nao Qarun. Utajiri wa Qarun tutaujua namna gani? Tutaujua tukisoma Qur'ani. Isome Qur'ani katika Suratul Qasas, uangalie Mola alivyotaja utajiri wa Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ardh. Soma aya hizo katika Suratul Qasas, angalia Mola auzungumzia utajiri aliokuwa nao Qarun, atainahu min al-kunuz. Mola asema tulimpa kandi mali makasha ya pesa aliokuwa nayo, ma ambayo inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, funguo zake. Mola azungumzia funguo, latanuu ay latathqul, huwa ni nzito funguo, kubeba ni watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu zao kubeba funguo za Qarun ilikuwa ni kazi, funguo tu hizo. Sasa ikiwa funguo ni namna hiyo, alikuwa na mali kiasi gani Qarun? Alikuwa ni bilionia kiasi gani Qarun? Qur'an imezungumzia funguo tu, kadhia ni kadhia funguo. Na ukienda katika tafsiru Nasafi asema na funguo zenyewe hazikuwa za chuma, zilikuwa ni za ngozi. Maana zikiwa ni za chuma kidogo zitakuwa ni nzito zaidi, lakini zikiwa ni za ngozi mpaka ziwe nyingi mno. Taib, ziwe ni za ngozi, ziwe ni za chuma, lakini Qur'ani imezungumzia funguo zake tu. Sasa mtu aliyokuwa namna hii yuko wapi? Aina huwa al'an? Qaruna yuko wapi? La amruka wala usawaita Qaruna fil ghina, la utakuwa na utajiri kama mfano wa Qarun. Shairi akwambia wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri, na uwe na umri kama Sayyiduna Nuh, na uwe na umri kama Sayyiduna Luqmanul Hakim. Qur'ani imetaja umri wa Sayyidina Nuh, haikutaja umri wa Luqmanul Hakim. Sayyiduna Nuh katika Suratul Ankabut Mola atuambia walaqad arsalna Nuhan ila qaumih falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Soma hiyo aya katika Suratul Ankabut. Sayyidina Nuh alifanya dawa na alikaa kuwalingania jamaa zake alfa sana, miaka 1000 illa 50 ama, illa 50, yani miaka 950 afanya dawa. Sio kama umri wake wote ulikuwa miaka 950, la, dawa aliifanya kwa miaka 950. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Sasa umri wake Sayyidina Abdullah bin Abbas aliishi, asema aliishi zaidi ya miaka 1000, ile 950 ilikuwa ni dawa. Sasa na wewe ishi miaka 950, ishi miaka 1000. La'amruka law sawaita Qaruna fil ghina wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri, upate umri kama Sayyidina Nuh, Upate umri kama Saidina Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim ametajwa ni Qur'ani, bali kuna suratu Luqman, lakini haikutambia umri wake, aliishi miaka mingapi. Lakini ulama tafasir ukiwaangalia kadha wa kadha wameishiria kwamba Luqman asha alfa sana, aliishi miaka 1000. Lakini baadaye ilikuwaje? Aina huwa alan? Luqman ameishi miaka 1000, yuko wapi? Sayyiduna Nuhu miaka 950, yuko wapi? Qarun aliokuwa ni tajiri wa kupita mpaka, yuko wapi? La amruka la sawaita Qaruna fil ghina wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri. Aendelea shairi atuambia, wanilta alladhi kana ibnu Dauda lahu, na upate na ufalme kama aliopata Sayyiduna Suleiman. Pata na ufalme kama aliopata Sayyiduna Suleiman ibnu Daud. Ufalme wa Sayyiduna Suleiman uko ndani ya Qur'ani. Soma katika Qur'ani utaona katika suratu Sad, rabbi ighfirli wa hab li mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Angalia ufalme huo. Sayyidina Suleiman amwomba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, ya Rabbi ighfirli wa habli mulka, Mola wangu nisamehe na unipe ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di, ambao hataupata yoyote baada yangu. Ameomba na amefanya kaidi, ufalme ambao hataupata yoyote baada yangu, la yambaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Mola akamjibu akatwambia, fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab, tukamsakhirishia upepo Sayyidina Suleiman. Angalia ufalme huo. Mola akampa bisatu rih. Ikiwa leo tupanda ndege na sangine angani uharibika huko, sangine unasikia maajali ya madege. Sayyidina Suleiman alikuwa ana bisatu rih, ina sura kushinda ndege. Fasakharna lahu rih wa Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun wa asanna lahu ayna al-qitr. Ufalme wa Nabii Suleiman usome ndani ya Qur'an. Ufalme ambao kwamba ni mkubwa, yuko wapi? Sayyidina Suleiman yuko wapi? Wanilta alladhi kana ibnu Dauda lahu, kuwa na ufalme kama huo. Lakini mwisho wa yote, alaisa qala Allahu almasira ila alqabri, Mwenyezi Mungu hakuhukumu kwamba mwisho wa yote utarudi kaburini, utarudi kwake. Tuna mifano sisi Kenya hapa, tulikuwa na mzee Kenyatta, falme, kiongozi, nchi yote iko chini yake, papa aina huwa. Tanzania walikuwa na Magufuli akitingisha, akifunga tu, Magufuli alikuwa akifunga tu, papa imekwisha Magufuli, hakuna tena. Yuko wapi? Sasa wewe na mimi, nini ghururi iliyotuingia? Tuna nini cha kutufanya tuwe na ghururi, tuwe na hivi? Jamani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogope siku ambayo tutarejezwa kwa Mwenyezi Mungu. Sio kurejezwa tu, aya atuambia thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi itakwenda kulipwa lile ambalo kwamba umefanya. Kile ulilolifanya liko ndani ya hisabu. Waudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulun ya waylatana ma lihadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Na leo maa alasaf twaishi katika ulimwengu kathurat fihi almulhiyat walmushghilat, vya kutupumbaza vimekuwa vingi, vya kutushughulisha kuwa mbali na taa vimekuwa ni vingi, na vimefanywa qasdan, vyafanywa qasdan vitutoe katika usawa. Leo angalia masaa ambayo kwamba tuyamaliza kwa simu, masaa ambayo kwamba tuyamaliza kwa kuangalia vitu ambavyo kwamba hatupati qurbi kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu vile. Ni masaa mangapi? Mara tumewekewa hili, mara tumewekewa mipira, mara tumewekewa ghasia hizi, mara tumefanyiwa haya. Nyakati za pita, masiku yenda, na umri wako ni mdogo.
Na ukirudi kwa Mwenyezi Mungu kuna hisabu. Thumma tuwaffa kullu nafs ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi itakwenda kulipwa kwa lile ambalo kwamba imelituma, hakuna kudhulumiwa. Waislamu tutanabahi, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhlikat, vitu vya kutuangamiza vimekuwa ni vingi. Almulhiyat, vitu vya kutushughulisha kuwa mbali na taa vimekuwa ni vingi. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'ani ndio hii na Mtume ndio huyo atufahamisha. Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu, atupe tanabuhu ya kujiandaa na siku ambayo kwamba tutarudishwa kwake, turudi katika hali ambayo kwamba ni mzuri. Ukitaka husnul khatima, husnul khatima mpaka uitumikie. Tushawahi kuzungumza hapa, kibla ni hiki hiki, mimbari ni hii hii. Asbab husnil khatima wa alamatu husnil khatima, sababu za kupata mwisho mwema na alama za mwisho mwema. Ziko asbabu za kupata mwisho mwema, ziko alama za kupata mwisho mwema. Haya yote lazima uitumikie. Wa bilmuqabil kuna alamatu su'il khatima wa asbabu su'il khatima, alama za kupata mwisho muovu ziko na sababu za kukufanya upate mwisho mbaya vile vile ziko. Ni maudhui tumeyazungumza kitambo, tutakuja kuwarejelea siku za mbeleni. Tuangalie asbabu husnil khatima wa alamatu husnil khatima, asbabu su'il khatima wa alamatu su'il khatima. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, atupe maandalizi na siku ya mwisho. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.